Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Sisi watu wa kamera, notebook na tape recorders, nichukue nafasi hii kumkaribisha katibu mkuu kwenye podium tuweze kuanza mkutano huu kwa siku ya leo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu sana.
Habari za asubuhi. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kwamba tarehe 28 mwezi Oktoba kulifanyika uchafuzi ulioitwa uchaguzi mkuu, ambapo mtakumbuka kati ya mambo yaliyofanyika kwenye uchaguzi huo ni hujuma za wazi za mfumo wa kiserikali ukihusisha Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupika matokeo ya uchaguzi katika mchakato uliohusisha mpaka kupiga kura nje ya vituo vya kupigia kura na kuziingiza kwenye masanduku na hujuma nyingine za wazi za namna hiyo. Baada ya uchafuzi huo wa tarehe 28 Oktoba, tuliwaita hapa viongozi wakuu wa Chadema tukiwa na viongozi wakuu wa ACT Wazalendo na tukatoa tamko la pamoja la kutokutambua kile kilichoitwa uchaguzi wa tarehe 28 Oktoba, na tukaeleza hatua mbalimbali ambazo kama vyama tulizokusudia kuchukua yetu kuhusu masuala mbalimbali, ikiwemo kueleza msimamo wetu wa kutokwenda kushiriki kwenye bunge kwa maana ya kutuma wawakilishi wetu ikiwemo wa viti maalum. Msimamo huo tuliutoa hapa. Baada ya msimamo huo kumetokea mambo mengi mengi hapo katikati, lakini leo nimewaita kuzungumzia jambo lililojitokeza jana tarehe 24, kile kinachoitwa kiamwa kwamba wamependekezwa kwa katibu mkuu wa Chadema, barua yao ikiwa na kichwa cha habari uteuzi wa wabunge wanawake wa viti maalumu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uchaguzi wa mwaka 2020. Pamoja na mambo mengine, katika barua hii iliyosainiwa na Dr. Wilson Mahera Charles, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tume ikakiri kwamba Chadema haijawasilisha orodha yoyote, na hii ni barua ya tarehe 10 Novemba. Na sasa tume ikaandika kutoa mwito kwa Chadema kuwasilisha orodha, na sio orodha peke yake, pamoja na fomu namba 8D. Na hili naomba lieleweke bayana, manake sasa hivi mjadala mkubwa umejikita kwenye je, Chadema iliwasilisha orodha au haikuwasilisha orodha. Waheshimiwa ndugu wanahabari, ni vyema mkafahamu kwamba kwa mujibu wa utaratibu wa kikatiba, wa mchakato wa uteuzi wa viti maalum ambao unapatikana kwenye ibara ya 78 ya katiba ya nchi, ibara ya 3 inasema majina ya watu waliopendekezwa kwa mujibu wa ibara ndogo ya kwanza na Tume ya Taifa ya Uchaguzi yatatangazwa kama matokeo ya uchaguzi baada ya Tume ya Uchaguzi kuridhika kwamba sheria yamezingatiwa.
Kwa sio kwamba tu tume inatakiwa ishughulike na orodha, bali tume inatakiwa ishughulike na mchakato wa kikatiba kuangalia, je, waliopelekwa kwenye orodha wamekidhi matakwa ya kikatiba na kisheria. Na ili hili lifanyike, wanaopendekezwa kugombea viti maalum wanajaza fomu za kuomba viti maalum, fomu namba 8D inayoitwa fomu ya uteuzi wa mgombea ubunge wa viti maalum wanawake. Na hii fomu pamoja na maeneo mengine, sehemu C ya fomu inataka uthibitisho wa katibu mkuu wa chama cha siasa kumpendekeza mgombea ubunge wa viti maalum wanawake. Kwa hiyo katibu mkuu wa chama sio tu anatakiwa apeleke orodha, bali anatakiwa apeleke fomu namba 8D kwa kila aliyekuwepo kwenye orodha ikiwa imesainiwa na katibu mkuu. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilituletea fomu hizi hapa ili tukishateua, kama tungeteua wale tukiwa tumejaza hizi fomu, mimi kama katibu mkuu hakuna fomu yoyote ya mtu yoyote niliyowahi kuijaza popote kuthibitisha uteuzi wa yoyote. Na hii fomu inakwenda mbele zaidi, sio tu ina sehemu ya kujaza katibu mkuu, hii fomu ina sehemu D ya tamko la kisheria la mgombea wa viti maalum ambalo linajazwa, linakwenda kwa kiapo cha hakimu mbele ya hakimu. Mchakato huo wote haukufuatwa. Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi, kilichofanyika ni biashara haramu ya kugushi ambayo imehusisha mfumo wa kiserikali, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na kwa kweli niseme vile vile imehusisha hao waliokwenda kuapa bila ridhaa ya chama na bila baraka za chama na bila kupitishwa kwa mamlaka halali za chama. Kwa chama cha Chadema hakijafanya uteuzi wowote na mchakato huu wote haujahusika, haujapitiwa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo kwamba Chadema haijawahi kufanya uteuzi wa aina yoyote wala kuwasilisha orodha yoyote wala kujaza fomu ya mgombea yoyote, kiapo cha wabunge ambao wamesemwa kwamba wamependekezwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.